Leo lazima sasa niondoke leo niende nyumbani kwa sababu sikujipanga. Inapaswa niende kaongezee bidhaa alafu nirudi, maana hata sina bidhaa. Hata mteja akikuja tafanyaje? Sikujipanga nikuje kazi, maana bidhaa zimepungua sana. Inabidi niende kaongeze bidhaa alafu nikuje. Hata mteja mwenyewe akikuja sidhani kama atamhudumia.
Ah, Mganga Makofia.
Karibu kijana. Karibu kijana.
Naweza kusalimia?
Au usinisalimie kijana.
Eh. Aya.
Keti.
Mganga Makofia, nimekuja hapa kwako, ningetaka unisaidie. Nimetoka kijiji cha pili, nimekuja hapa kwako mganga. Nataka unisaidie sababu mimi sina kazi na kila nikitafuta mrembo mwenye nitamuoa, yani sipati mimi, yani naambulia matusi tu mganga. Sasa sijui nilirogwa wala sijui shida ni nini. Mganga Makofia, nimekuja hapa nina tabu mganga Makofia.
Kazi gani? Ama tabu gani kijana?
Tabu yenye niko nayo sina kazi, yani niko tu hapo mtaani.
Yaani wewe kijana wajachilia selezele, kazi mtaani ziko nyingi sana na watu wengi sana wanafanya. Sasa wewe bodi yako inakutuma ufanye kazi, unasema una kazi, wataka mimi nikupe kazi afanye kazi au ama wataka nikusaidie kivipi?
Sina kazi mganga, sina kazi mganga Makofia, alafu natafuta bibi na sipendi, kila nitakayemuongelesha ananitukana mganga Makofia.
Sasa vijana Umbwa, wewe ni kama umbwa, wewe ni handsome. Sasa utakataliwa vipi yani?
Hata sielewi hapo, usaidie mganga Makofia, nimekuja kwako nina tabu mimi.
Tabu gani? Ongea nikusikie, kwa sababu mwenyewe sijajipanga leo.
Saidie mganga Makofia, msaidie mganga Makofia, nimetoka mbali huko kijiji cha pili, kaelekezwa mpaka nimefika huku.
Sawa kijana, mimi niko tayari kukusaidia kwa sababu mimi ni mwema, nataka kuwasaidia nyinyi binadamu. Endapo utanielewa kwa masharti yangu, hakuna kitu ambacho kitapingika, maana nguvu zangu nilizopewa na Mwenyezi Mungu, basi nawasaidia nyinyi binadamu, lakini kwa kitu kimoja. Upo tayari? Upo tayari?
Okay, sawa, nimekubali, ila sijui ni masharti gani yenye utanipa, sababu nyi waganga siwaamini, ila wewe mganga Makofia, wewe nakuamini, fanya kitu basi mganga.
Kijana, sharti nataka kukuambia ni moja tu. Kwa sasa sipo kamili, yaani wale wanangu wako nyumbani wamelala, wametuli. Kwa hiyo kesho kikuja takumalizia kazi zako, ila sharti yangu haipatikani usemi kwa kila mmoja. Nahitaji umtoe mtoto wako ili kazi yako ifanikiwe. Sio pesa? Sio pesa?
Ndiyo mganga, lakini sina mtoto, maana sijaoa bado, ndio natafuta bibi hapa.
Kama hujaoa, mtafutie binti bikra, binti ambaye hajatembea na mwanaume, ulale naye, alafu uletee mikojo yake, kazi yako itakwenda sambamba. Sawa?
Sawa mganga, lakini unanipa mtihani mgumu, sababu hata kusimamisha mtu natukanwa. Sasa nitampataje huyo bikra? Kama yule mwenye ali tayari yajua kila kitu na nikimsimamisha yanitukana, nitampataje? Fanya mambo.
Wewe ni mtu mzima. Vijana wa siku hizi hawashindwi na kazi. Tafuta binti bikra, uletee mikojo yake ipasavyo, ulale naye, la sivyo basi utapata pesa, itakwenda sambamba sambamba sura. Mimi ni mganga Makofia, wananitambua hapa kijijini. Takusaidia kijana, toa shaka, ushafika hapa. Kesho wewe njoo asubuhi, tutamaliza kazi.
Sawa mganga.
Kwa sasa hii sina vilinge vyangu, vimetuli tuli. Sawa
Sawa mganga, nimekuelewa mganga Makofia.
Unaweza ukaenda.
Naweza kukuaga mganga?
Ah, usinisalimie.
Basi.
Ah.